Yes, hii hapa ni It's Another Beautiful Day tena tumekutana hapa ndani ya BBS na leo niko na ambaye watu walikuwa wanamuona kama mamwinga fulani hivi Kariakoo, kupiga kila bidhaa na iuza yeye na vitu kama hivyo, lakini finally ameweza kujipambania katika ndoto zake na kuweza sasa kutoka kuitwa winga wa Tanzania mpaka kuwa winga huko China huko, na sasa hivi nikwambie tu ni balozi mkubwa tu katika kutokea kwenye kampuni kubwa tu ya kusafirisha mizigo kutokea China na nchi tofauti tofauti, lakini sasa hivi maisha yake mengi sana anaishi pia nchini China, lakini bahati nzuri leo tumeweza kupata nafasi hapa nyumbani Tanzania na tunatamani kujua maisha hasa yakoje huko China, zilikuwaje process za kuvuka stage kutoka mwinga pale Kariakoo na maisha mengine zaidi na zaidi. Na nikukumbushe tu ni mtu ambaye anajuana na watu wengi sana maarufu, na hata miaka ya nyuma yeye mwenyewe pia alikuwa anafanya muziki. Mandiblo.
Bwana, mambo vipi mzee?
Kama kaa?
Alhamdulillah ndugu.
Hivi nikikuita Mandiblo inabidi nimalizie Diblo Dibala au?
Ah, hapana, siku hizi ukiniita Mandiblo unamalizia tu from Apex Cargo.
From Apex Cargo.
Yes.
Hongera sana by the way.
Bwana, asante sana. Asante, namshukuru Mungu. Siku nyingine tumepata nafasi tena. It's long time pia ndugu yangu.
Ndio, kitambo sana.
Sana unajua da maisha bwana.
Hivi ukikutana na mtu sasa hivi akikuita, "Wewe Diblo winga inakuwaje?" Unakuwa una appreciate au inakuwa inakukata labda?
Sasa mimi katika kitu huwezi amini ambacho na enjoy sana. Mimi hujui I'm living my life since day one. Kwa hiyo mimi kwa vitu vyote nilivyovipitia kama kwangu mimi ni kama funzo. Yaani siweki kama memory kwamba suni yaani huwa nikikumbuka ni one time. Sasa nikikumbuka naona yes, ilikuwa natakiwa nipite huku, Mungu alikuwa lazima nipite huko nifike hapa nilipo leo. So whatever people ambao wananiita mimi na enjoy kinoma. Ndio maana kwa watu wananijua hata wewe. Mimi sijaikaa nikaanza kuchukia tukagombana siku nini. Mimi ni mtu ambao of course yani labda watu ni wabe yangu, mimi furaha yangu huwa ndo namba moja. Niwe ninacho, niwe sina. Yani.
Sawa. Kwa watu wengine wanaweza kusema Mandiblo watu tunamjua kama winga ambaye Kariakoo pale ulikuwa unataka bidhaa ukimtafuta fast unazipata kwa urahisi, bei kitonga sometimes. Watu wengine wanakujua kwenye engo zingine labda za muziki, lakini mtu akijiuliza Mandiblo ni nani, wewe unaweza kumwambia Mandiblo ni nani?
Mandiblo ni mpambanaji. Ni mpambanaji, ni hustler ambaye of course hatua zake zinajulikana, hatua zake zinafahamika since alikotoka na alipofika. Mandiblo sio mtu tena wa kuanza kumjadili na kwamba jamaa ilikuwa kuwaje? Yani whatever generation hii iliyopita nini, yani we are on there, si tukogo pale tu, yani misimu yote si tupogo pale. Maana yangu ni kwamba ni mtu ambaye yeye kumuelezea ni rahisi zaidi huenda kuliko mwanadamu mwingine yoyote. Kwa nini? Kwa sababu of course mimi na expose kila maisha yangu na mapito yangu ambayo napitia. Yani tangu naanza maisha yangu sisi nasoma, I was very smart. So si pretend kwa sababu nina 2000. No, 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 no. Niwe sina, niwe ninacho. Furaha yangu ndo kila kitu. Me I'm looking about my peaceful. Mimi naangalia sana amani yangu ya moyo. Mandiblo sio mtu wa makundi. Yaani kwamba leo su kesho kesho huku. Na huku nimepita. Kwa hiyo kuna sehemu nimefika saizi nikikaa na wewe nikikupa tulisali moja dakika 20 30 nishajua mwanangu umebadilika ama ni yule yule. Kwa hiyo mimi nitaangalia mindset yako na yangu inafanana. Nikiona tofauti basi sikukataa, inakuwa mbali ile tunazungumza lakini kwa mbali. So Mandiblo ni mtu ambaye of course charming, ni mtu ambaye anapenda kuishi na watu kwa sababu anaamini kwenye watu. Siamini sana kwenye hela kwa sababu hata watu walionifanya leo kunisaidia mpaka nimefika hapa ndio wamesababisha leo napata 2000 3000. Kwa hiyo of course in general Mandiblo ni mtu poa na ni mtu ambaye of course anapenda watu na anaishi na kila mtu.
Sawa. Mandiblo, sasa hivi tunakuona unaishi sana nchini China. Tunatamani kujua ni kazi ya winga ambayo ulikuwa unaifanya hapa Tanzania imekupeleka kule, na utofauti labda wa kuwa winga nchini China na kuwa winga hapa Tanzania ni upi? Au wewe kule China unafanya vitu gani hasa?
Oh, tukizungumzia kwenye winga tunazungumzia 2015, 2016, 2017. 2025, 24, 2015, 16, 17 huko ndo tumeishi maisha ya winga, na ndo alikuwa of course baada ya maisha mimi nilikuja Dar hapa kwa sababu bro wangu alikuwa na duka Kariakoo. So nilikuwa pale, kwa hiyo nilikuwa ni dogo ambaye nasoma. Kwa hiyo nikija pale naangalia nini wanavyofanya biashara zile. Kwa Kwa hiyo at that moment nikakachaga, nikaendea mitikasi yangu mtaani, nikaja kukutanaga na mabigi, siwezi kuwataja, wenyewe wanajua, walinisaidia, nikafika Kariakoo, so nikaanza kazi ya winga. Kwa hiyo winga ni kazi ambayo sio nikwambieje, ni vile tu tunatenganisha kutokana na sehemu husika. Kwa mfano ningekuwa ni muuza magari ningeita dealers au labda ni wakina wadoto wale wanajiita wale nani madalali. Lakini winga pia ni hiyo dalali. Winga ni vile imedify, yani ni kama vile broker. Ehe, na dalali. Ukimtaja dalali unaona kama unamdhalilisha. Ehe, lakini winga ni kazi ambayo kama kazi nyingine, kwa sababu mimi nakumbuka at that time nilikuwa nafanya kazi kwa siku kupata 200,000, 300,000, 50,000. Kuna siku upati kabisa, kuna siku unapiga milioni, unakaa wiki upati hela.
Hiyo hiyo winga hiyo.
Hiyo winga. So
Kwani kazi zenu nyinyi winga mnakuwa mnafanya kazi gani hasa? Hem, tueleweshe, labda mtu anasikia tu hili jina winga winga winga, nyinyi mnakuwa mnafanya kazi gani mpaka mnapiga kwa siku 200,000 milioni?
So let us back to the winga. Winga ni kazi ambayo of course wewe mtaji wako ni uaminifu, uwe na simu nzuri, uwe smart, ambayo unaweza ukaenda pale ukaaminika, ukaa dukani kwa mtu, kwa sababu sometimes kuna mionekano, kuna kipindi kwenda mpaka gym nini, unakuwa unavaa zile nguo dukani. Kipindi hicho sijui kama watu sasa hivi wanaelewa hizo. Unapewa nguo wewe unavaa, kuna midoli. Unavaa unakaa nje, kwa mtu anaweza kaja mimi kitu ambacho mimi nimevaa nimependeza usikitamani. Naweza akakupa wewe kwa kichekesho. So winga si tuna mabango ndo anauza, yani ukiweka kitu mama kikongo anakuja nataka hii au hivi, mwisho siku anachukua maisha anaenda. So sasa hivi namshukuru Mungu tumemaliza hizo kazi, tukaajiriwa Kariakoo, tukafanya kazi, watu wanaelewa miaka kadhaa. Tukatoka hapa tukapata kampuni. So mimi sasa hizi tena nishatoka kwenye mimi sio winga. Mimi sasa hizi ni mfanyakazi wa kampuni ya usafirishaji mizigo kutoka China kwenda Tanzania, tena kwa siku 28 tu, hawa sio wengine bali ni Apex Cargo ndo.
Hapo hapo kwenye kazi za kwamba wewe kama ni balozi sasa hivi kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Inasemekana nafasi wewe ambayo upo katika hiyo kampuni ilikuwa ni ya Dotto Magari. Dotto Magari alipigiwa simu na Issa Azam bwana, akapewa ofa, kabidi wewe bwana uje huku uishi China, maisha yawe mazuri, kila kitu, njoo ufanye kazi bwana huko ya ubalozi kwenye hii kampuni. Haikujulikana kilichotokea mpaka Mandiblo tukamuona ameenda huko China, na inasemekana wewe ndio umechukua nafasi hii ya Dotto Magari. Hili jambo limekaje? Dotto kwani alizingua nini au alishindana nao nini? Au ofa ilikuwa kubwa sana tofauti na kwako?
Hii kwanza mimi ndo naisikia kwako. Naisikia kwako, lakini Dotto mimi ni mjomba, mimi namtaga mjomba. Ni mjomba ambaye namheshimu. Lakini sidhani, yani Dotto na mimi mbona mbali sana. Mbali sana. Ndio hata wapuzi watazamaji wakitazama wanaona hii mbona hii hai make sense. Yaani sasa inaonekana kama namuongelea bro na nini vitu kama hivyo. Unajua mimi ni mtu smart sana.
Wewe ilikuwaje kupata huu mchongo wa kwenda kufanya kazi China, nchi ya China kwenye hiyo kampuni?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Na leo nawaambia hiyo Watanzania wote waelewe. Sababu hata mimi natafutwa sana na vijana. Bwana nataka nifanye kazi kwa kampuni. Iko hivi. Kama wewe umepambana Kariakoo muda mrefu, unajua na wafanyabiashara wengi wa Kariakoo, hizi kazi zetu ni rahisi kuzifanya. Ndio maana unaona wanafanya kazi kwenye makago ni watu ambao walikuwa wageni, walikuwa na maduka Kariakoo wamefilisika, ndio wameajiriwa, ambao wapo kibao, yani mabibi walikuwa vina vibunda. Lakini sasa hizi ndio wako huko, ndio wanatafutia huko. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa wanajuana na watu wengi. Tunazungumzia wafanyabiashara. So kazi yangu mimi haihusiani na makelele. Watu wengi wanahisi kwamba labda kupiga makelele tu China ndio unaweza kufanikiwa. No, no, no. Mimi kazi yangu mimi haihusiani na Dotto Magari, Baba Levo, Mwijaku, hazihusiani na wao kabisa. Mimi nafanya marketing and sales. Do you understand? Kumi I'm a marketing and sales from Apex Cargo.
Kwa Kiswahili hapo unamaanisha nini?
Kwa Kiswahili inamaanisha kwamba mimi ni mtu ambayo kazi yangu ni kuwashawishi. Ni kukitangaza jambo, kumshawishi eza mteja aje afanye kazi na sisi kwa baadhi ya sifa ambazo nitakazompatia, kumwambia labda kampuni yangu itafanya hivi, huenda labda kampuni nyingine ambayo haiwezi kufanya.
Kwa hiyo unasema kazi yako watu wengine hawa yani iko tofauti, sio kupiga makelele.
Tofauti, kazi yangu
Kama Baba Levo akina Mwijaku, akina Dotto.
Tofauti. Yani hizo ni kazi ambazo sasa hivi hata wewe ukiamka unaweza kufanya. Kwa sababu ni kazi ambayo inataka maneno tu. Inataka maneno. Sio unanielewa ninachokwambia, inataka maneno. Nikae tu pale niweze kusifia kwamba da gari kali na nini, au nikae nikutaja tajiri nini vitu.
Diblo, unasema wewe kwamba kazi yako wewe sio ya kupiga piga kelele. Yani unamaanisha umenitajia Baba Levo, Dotto Magari hapo, Mwijaku, ni kazi ambayo hawawezi yani hata kwa labda kutafutwa kwa ajili ya hizo engo.
Kabisa. Kabisa wote ambao unajua wanafanya biashara zao kwenye mitandao. Yani hawawezi. Hawawezi kwa nini? Kwa sababu kazi yangu mimi kwanza, cha kwanza inataka pia shule kidogo. Yani lazima ujue how to explain yourself. Who are you? Why are you coming here? And you are coming here for which purpose? So vitu vyote tuambie wewe ni nani, umekujaje hapa? Sababu unamfuata mtu maybe hakujui.
Ila wewe ndo unamjua. Umeona utofauti wa kazi yangu? Kazi yangu mimi nataka mtu nimjue, sio yeye anijue mimi. Kwa hiyo haihusiani na umaarufu. Kazi yangu mimi haihusiani na kuwa famous. No, no, no. Kwa sababu ukishakuwa famous unavimba, unatuna, utaanza kumfuata mtu. Leo Jay Melody mdogo wangu aanze kumfuata mtu amwambie bwana safisha na Apex Cargo. Wakina Kusa sijui, wanangu labda wakina Habari Kadomomo. Yaani wale leo hiyo wamfuate mtu mfano mabaya hivi na hivi. Ni ngumu. So kazi yangu mimi nataka sometimes mshipa aibu huo umekatika. Lakini point kubwa ni kwamba lazima uwajue watu. Kwamba leo hii mimi naweza nikakaa pale sina akina Doto na nani. Mimi nikajua huyu ndo mfanyabiashara tajiri. Lakini ukimwona wewe unamdharau. Wale washazoea matajiri wao wenye wa mitandaoni wale wanaojulikana tajiri tajiri. Sasa huku kwetu kwenye usafirishaji mizigo kuna watu wana vibunda sana, lakini sio watu wa spotlight, sio watu wa mitandaoni. So kazi yangu mimi tofauti na wao, mimi lazima niwajue watu. Wao wanajulikana, wao watu wanatakiwa wajue. Sasa huwezi kufanya kazi hii. Kazi yangu mimi haitakiwi watu wakujue. Ikitokea basi ni kudra zake Allah tukufanya na wewe maarufu. Lakini kazi yangu mimi ndio najua watu kwamba najua huyu ndio mfanyabiashara, huyu kaingia, huyu ataka. Kwa mimi vitu kama hivyo.
Tupe ukweli wa maisha halisi ya China kwa nyinyi Watanzania ambao mnaishi kule, hasa wafanyabiashara ambao mnauza, mnaishi Guangzhou pale, mna watu wanakuja mnatafutia mizigo kwenye masoko na vitu kama hivyo. Tunamjua Chidi Mapenzi pia ni mtu ambaye China huko anaishi sana, Rich Mitindo, mme wake Wolper na vitu kama hivyo na wengine wengine. Maisha kule yakoje tofauti na Tanzania?
Utofauti ni mkubwa. Tofauti kwanza hata umbali. Yaani tofauti, yani a lot of different. Umbali, lakini maisha, weather, time. Sasa hivi tunazungumzia Bongo sasa hizi, tunazungumzia saa ngapi? Sasa hizi saa 3. Weka masaa 5 mbele. Ina maana sasa hizi China ni saa 8 hiyo. Umeona hali ya hewa, lakini the way jinsi ya kupatikana kipato. Kwa kuna watu wengi wanasema labda kuishi nje ndio kupata sana hela. Unaweza ukaona kaa nje kule unapata risk, lakini pia hata matumizi yake yanakuwa ni makubwa. Umeona huku nguo kwa mfano sasa nienda kununua t-shirt moja 15,000, 20,000. China kama unataka nguo quality huwezi kupata 20,000 t-shirt moja. Lazima utanunua 50,000, utanunua laki, utanunua laki na nusu. Kiatu tunanunua sio laki na nusu, China utanunua 300,000, 200,000. Kwa sababu kitu kimoja cha kuvaa ni expensive, sababu unataka vitu quality na vitu kama hivyo.
Hivi maisha ya China kwa Mtanzania kama wewe ambaye kibongobongo hapa tuseme kwa siku roughly umalizi labda matumizi yako laki kwenye mambo ya misosi na vitu kama hivyo, au kama unatumia zaidi ya laki ni mara moja moja sana. Kwa China hivi unaweza kutumia shilingi ngapi labda kwa mtu mfanyabiashara ambaye labda anakuja China pale kununua vitu na vitu kama hivyo, kwa maisha kwa hesabu za haraka haraka anaweza kutumia shilingi ngapi labda kwa upande wa msosi tu?
Labda nikwambie China kwenye upande wa kuishi, living ni expensive. Ni expensive, lakini maisha yale sasa ukishaishi muda mrefu yanakuwa yanakuzoea. Kwa hiyo ukija Bongo ukitumia laki, 200,000 kwa siku kama unayo is normal, lakini kama huna itakutesa na mtu unaishi kwa maisha yako. Kwa hiyo kwa China kwa mfano mimi nakaa hoteli miaka yote ambayo mimi niko China. Kwa mimi kila siku nakwenda kwa Mwenyezi Mungu pale China nalipa RMB 280, ni kama 80,000 na kitu hivi. 80 na kitu 90,000. Kila siku nakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Miaka yangu yote nilokaa pale, namba yote nitakuwa pale. So nakaga hotelini tu. Kwa nini? Kwa sababu kazi yangu inaniruhusu nikae hotelini, kwa sababu hakuna mfanyabiashara anayetoka Bongo kwenda China akafikia nyumbani au akafikia apartment. Mara nyingi wachache sana, wengi wanafikia hoteli. Mfanyabiashara sasa unaondoka na mahela, milioni hela kwa kaa apartment akikuzingua, lazima ukae hoteli. So ni rahisi kukutana na wafanyabiashara. Kwa hiyo umeona utofauti wangu. Lakini wako watu ambao ndio wanafanya hizo kazi za winga na maisha kama haya. Kwa hiyo kwa kifupi, China maisha sio rahisi kama ambavyo watu wanafikiria, lakini pia sio magumu sana kama utakubaliana na hali yako kwamba leo umepata 10,000 unatumia 2,000, 8,000 unaweka, au unakula yote utakamua wewe. Kuna wazee pale wana miaka zaidi ya 20 na kitu. Ukimwambia kurudi Bongo atakata kusikia. Sasa huwezi kujua kwa nini hataka kurudi Bongo. So iko hivyo.